Kwa kawaida seli za binadamu zina mitochondria, na seli ambayo inakosa mitochondria ni pale tu sperm cells huwa ina shape ya kichwa na mkia. Inapokwenda kuingia katika yai, inaingiza kichwa, mkia unabakia. Kwa hiyo kwenye mkia ndo kunakuwa kuna portion fulani, kuna area fulani, kuna regional fulani inakuwa ina mitochondria. Kwa hiyo mkia unapoachwa, unaachwa na mitochondria, kichwa kinaingia na kitu ambacho kinaitwa only nuclei. Okay, nucleus ndio inaingia pale, ndio inakutana na nucleus ya yai, ndio zinaungana, ndio zinaanza kuleta muungano wa kwenda kuleta kitu ambacho kinaitwa embryo. Sipo sana kwenye upande wa masuala ya embryology, bali nipo sana hapa kwenye masuala ya kutengeneza mitochondria kufanya kazi. Wenye kufanya sana mazoezi wajue kwamba wanatengeneza uwezo wao wa mitochondria. Mitochondria ndio fuel of the cell, ndio energy of the cells. Seli zote zinategemea uwezo wa mitochondria, isipokuwa seli ya red blood cells RBC ndio haina mitochondria, na hii ni kwa ajili red blood cells inabeba oxygen, inabeba kitu ambacho kinaitwa hemoglobin, ambayo hemoglobin inabeba oxygen. Kwa hiyo ndio maana ikawa hakuna mitochondria katika seli nyekundu za damu ama red blood cells. Okay. Sasa nawaambia kwa nini wana mazoezi mnakuwa mnafanya mazoezi na mnafaidika sana tu kiafya kwa kutengeneza uwezo wa mitochondria. Kama unaweza kutengeneza uwezo wa mitochondria vyema, si rahisi upate magonjwa mbalimbali. Magonjwa mbalimbali kama kansa inaletwa pia na shida ya mitochondria katika upande mwingine wa tafiti. Sasa napenda niwaambie kitu fulani cha kutumia baada ya kufanya mazoezi ili uzidi zaidi kuboost mwili wako na kujihisi kwamba una mood nzuri, uko kwenye mood nzuri, usio moody. Watu wengine baada ya kufanya mazoezi huwa kwenye hali ya moody. Sawa? Hii moody inawapelekea kuwa na kisirani. Sasa kitu cha kufanya, tafuta karafuu kama tembe zako 6, 7, 8. Chukua na rosemary kiasi cha kijiko cha chai nusu ama kizima kama utaweza, twanga pamoja, sawa. Kisha tia vikombe viwili ama viwili na nusu vya chai, ichemke mpaka ibakie vikombe viwili ama tia hata vitatu, vinatosha kwenye hii size, yani kwenye usawa huu wa karafuu pamoja na rosemary. Tia vikombe vitatu vya chai, yachemke mpaka ibakie vikombe viwili na nusu ama viwili vyatosha. Kisha kunywa chai yako baada ya mazoezi. Usitie sukari, utasikia vile mwili wako unavyo refresh na inatengeneza nguvu na pia inakwenda kufanya stimulation ya neurons. Kwa hiyo utajisikia fresh na utapenda zaidi kesho kuamka tena na kufanya mazoezi. Fanya hivi wewe ukiwa ni mwana mazoezi, na ni nzuri pia hata kwa mtu ambaye si mtu wa mazoezi, ila anapenda achangamshe mwili wake, aondokane na hizi mood disorders na uchovu uchovu. Pia ina faida ya kwenda kutoa inflammations na ni antioxidants na pia inapunguza mwili.